Duniani. Mungu aliwapa maisha hapa duniani na sasa amewaita ili awape maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao tunaiweka ardhini kama mbegu ya miili itakayotukuka, na roho zao ziingie katika raha ya milele. Ee Bwana, wapokee ndugu zetu hawa katika uzima wa milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kufunga ndoa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kanisa la St. Teresia lililoko mkoani Arusha na baadaye kufuatiwa na tafrija iliyofanyika katika ukumbi wa Golden Rose Arusha. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 2022 marehemu alisafiri kwenda mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mtoto wa kaka yake. Tarehe 20 mwezi wa 12 22, wakati akiendelea na safari kwenda mkoani Mbeya alipata ajali ya gari aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na basi la abiria. Alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Iringa. Nidhamu. Marehemu alikuwa mpole na mnyenyekevu, hakujikweza, alifanya kazi zote alizoagizwa na viongozi wake bila kuhoji wala kulalamika. Hakika tumepoteza askari shupavu na mwenye utulivu. Familia. Marehemu ameacha watoto wawili, wote wa kike.
Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022 marehemu alisafiri kwenda mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mtoto wa kaka yake. Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2022 wakati akiendelea na safari kwenda mkoani Mbeya alipata ajali ya gari aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na basi la abiria ambapo alifariki dunia papo hapo. Marehemu alikuwa mpole na mnyenyekevu. Alifanya kazi zote alizoagizwa na viongozi wake bila kuhoji wala kulalamika. Hakika tumempoteza askari shupavu na mwenye utulivu. Familia. Marehemu ameacha watoto wawili na wote wa kike. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wetu wapendwa, tulikuwa tunaona kama ni kompyuta zetu, wamesomeshwa na kodi ya wananchi, na ni msiba wa taifa kwa ujumla, kwa sababu kumtengeneza askari mpaka awe askari inagharimu. Kwa hiyo anapoondoka, watu wao wanasema kwamba pengo labda linaweza likazibika. Kila mtu ataliziba kwa namna yake, lakini kwa kuondoka kwao ni pengo kubwa ambalo tumelipata. Na mpaka sasa hivi tunasema tunamtrain nani mpaka aje afikie hapo, japo watakuwepo nao watafanya kwa nafasi yao, lakini hawa wapendwa wetu walikuwa wapendwa wa pekee sana sana sana. Hawajaenda sehemu mbaya kwa sababu walikuwa kwenye tendo ambalo ni tendo kubwa sana. Siku ya Jumamosi wamefunga ndoa na tumesherekea, tumecheza sana sana sana, yaani hakukuwa mfano wa furaha tuliyokuwa nayo. Na baada ya kusikia hizi taarifa, watu wote tulisinyaa kama tumemwagiwa barafu. Hatukujua cha kufanya siku ya kwanza, hatukuamini. Wengine tumekuja kuamini baada ya kuona wenzetu kweli wamenyamaza, ndo tukaamini. Lakini tunajua na nyinyi mmekuwa na moyo mkuu wa kusema ngoja tuendelee na ibada, tuendelee kuwaombea wenzetu. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Ni yatima kabisa kabisa full, alafu ni watoto wadogo ambao hawajajiweza kwa jambo lolote. Tunaombeni ndugu, maamuzi mtakayokuwa mnayafanya myafanye kwa hekima ya hali ya juu kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Michango yetu yote tuliyochanga kutoka kwa askari, lakini pia kutoka jeshi la polisi, tumeona tuwafungulie akaunti, na huyu anayeanza darasa la kwanza tumtolee Ada ya shule angalau hata ya miaka 5, ili hapo baadaye mpaka ije ifikie kupata chochote kwa ajili ya wazazi, tuwe angalau tumewainua kwa kiwango fulani. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.